Waelewe unachoongea.
Haya basi, Biblia maana yake ni neno la Mungu. One, translation of the Bible is the word of God.
Umepata wapi ya maneno?
Sikiza, translation of God is word of God. Of the Bible is word of God.
Wapi umepata hayo maneno, ushahidi kwamba Biblia maana yake ni neno la Mungu? Umetoa wapi?
Haya, sikiza, sikiza.
Mimi najua Biblia maana yake ni mkusanyiko wa vitabu. Ndio najua Biblos.
Aha. Haya basi.
Kutoka Biblos katika lugha ya Kigiriki ikaja Kiswahili Biblia, kwa Kizungu Bible. Maana yake Biblos ni mkusanyiko wa vitabu.
Aha.
Ndio maana yake Biblia.
Ulio na nini? Mkusanyiko wa vitabu vya nini? Swali langu ni
Hawakuandika vitabu vya nini?
huwezi ukachukua dictionary ukaita Bible. Biblia yenyewe ni mkusanyiko wa vitabu vya nini?
Unaweza.
Neno la Mungu. Basi hata nikuulize tena.
Swali lako nini?
Swali langu ni hivi. Katikati ya Qur'ani na Biblia, kulingana na wale walioiandika, Qur'ani iliandikwa na mwandishi mmoja, Biblia iliandikwa na waandishi 40 kwa nyakati tofauti, na hakuna mmoja wao aliyepinga neno la mwingine kutoka mwanzo mpaka mwisho.
Sawa.
Ufunuo. Bwana, Qur'ani imeandikwa na mtu mmoja, sio?
Wapi umepata ushahidi huo?
Hiyo najua Muhammad ndiye alipewa Qur'ani.
Uongo, uongo.
Qur'an
Qur'ani haikuandikwa na mtu mmoja.
Qur'an tukufu imesema Muhammad ndiye aliyepewa Qur'an.
Kupewa, kuna kupewa na kuna wale wanaoandika. Hebu kidogo jazba, hebu kidogo hiyo munkari hiyo, hebu punguza kidogo hiyo.
Hebu ustadi kidogo, ustadi kidogo.
Roho yako tulia kidogo.
Brother amesema unaitwa nani?
Majina anaitwa Samson.
Samson, asante sana. Sasa unajua tutaka tuinyoroshe mada ili wasikilizaji wapate faida, sawa?
Sawa.
Na mada ni kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu?
Basi.
Sawa?
Aha.
Ikiwa mada ni hiyo, mada si maana ya Biblia ni nini au maana ya Qur'ani ni nini, sawa?
Naelewa huu ni mwanzo huo maisha.
Kwa hivyo maana ya Qur'ani mbali, maana ya Biblia mbali.
Aha.
Kati ya Biblia na Qur'ani, kipi kitabu cha Mungu? Mwalimu wangu amekutolea andiko kwamba Qur'ani inathibitisha kwamba hii Qur'ani ni kitabu cha Mwenyezi Mungu. Sasa wewe unatakikana hapo utoe andiko, Biblia ni kitabu cha Mungu.
Basi hapo hapo mwenyekiti, hapo umegonga ndipo.
Haya.
Haya, twende.
Sasa
Liko jibu.
umesema Biblia ni mkusanyiko wa vitabu, na mimi sitozungumzia Biblia kama mkusanyiko wa vitabu, nitalizungumzia kama neno la Mungu.
Kwa wewe sasa unapoelewa wewe.
Waona? Maana Biblia imesema ya kwamba katika kitabu cha Wakorintho kwamba hili neno, every scripture was given for edification, for justification, for correction by a true word of mouth of God.
Haya, asante sana.